And my home should be peaceful without people like waiting and knowing that this is where you live.
You see, people know where I live, but nobody has ever visited me. In other words, they cannot visit you without your consent.
But privacy ni kitu muhimu because every other time you pull your window down, someone will see you.
Privacy ni kitu muhimu mpaka sikupate shida. Utaanza kuelezea watu direction kama wewe ni bubu. Privacy ni muhimu sana.
But you have family, the people that you want them to know where you live, you let them know where you live.
Until sikupate shida.
Yeah. Me, do I even know where you live, wewe?
So let me ask you something. You know, in this life, you can never predict where you will be, how you will be, or where you can be. But the concept of the fear of unknown gives us some hopes that mtu labda atakuja kujua maneno kukuhusu. There is something I know about you. What do you think I know about you?
I don't care. I don't think you know anything about me and I don't care.
Hiyo swali niliulizwa pahali nikashindwa niropoke ama
You should be worried of the unknown unless wewe ni mwizi ama smuggler. Watu wa tumeland stop.
Usianze Usianze kuita hapa smuggler. Na smuggler wapi?
Ndio nasema unless I'm a smuggler or thief, I don't care. I don't care what people think. All I care is how I carry myself, how I live my life, and how I live around with other people. Lakini about at what people don't know, that should not be a worry.
Kwa hiyo tumetoka kwa Mkamba. Sasa Mkamba yanihusu aje? Wewe unaona mtu anakaa Mkamba hapa. Guys, I told you guys, if you guys cannot support Mkamba, then you guys are useless. I'm one follow tu.
Bana, I don't even know what you watch there, guys. Mwanaume mzima
Honest, mimi na siwakopangi. Mimi nawaambia ukweli siwakopangi. Kama nyinyi wote mnawatch Mkamba na msupport, mwanfollow tu, hizo ni ujinga. Mkamba anaongea mpaka sauti inapotea, mpaka mate natoka kwa mdomo. Anafunga live.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umeamka saa hii uteseki, nani ateseki? Ujaenda nyumbani, pesa ndio unangojea. Mambo imekwama kidogo nyumbani, pesa inatakikana ni mingi, nikikwambia utastuka. Ama daktari wa kijiji nimeanza kuogopa. Ah, wanajua anga aje vitu pesa mingi hiyo. Not yet guys, kuna dawa nafaa niteremke nayo ushago. Na hiyo dawa ni 27,200. Now I might be forced to come back with the parent again. So unajua lazima niende polepole. Mambo yangu si mnajua. Polepole lakini sure bet. Kama kuna haraka age tu wana ule. Saa zingine unaweza choka bwana. Saa zingine unaweza nyinyi hamwezi elewa how draining these things are, especially in a family where there are no Mate ni maji tu. Good morning. Mko aje? Umundu. Wote nani? Tupe chai, tulia. Shopshers, how are you? Mambo my love, poa. Nipandishe niko na mgonjwa hapa. Kwa hivyo mimi siku hizi natibu wagonjwa ama? Nimekuwa daktari ama? Usielewi hapo katikati yao. Kukupandisha na mgonjwa wako wanaingilia na aje? Nimekuwa daktari. Ankura titu. Dong, mimi sasa natibu watu. How was your night? You ask me how was my night at midday. Nyinyi ndio wale wachawi wa kiumbu, si ndio?
Mbona online mna boycott Keumbu kweli kweli? She come in peace. Okay. I also responded in peace. It is how you take my response that matter, but my response is in peace as well. Evans ako wapi nimpigie? Kuna vitu nataka nipe. Evans is a good friend. Evans nasema nanipeleka kuona mzazi. Hi Trizan, how are you? College uende hata college. Pesa niko nayo, hata gari naendesha kuna profesa wa hiyo college atakuwa anaendesha. Sasa ni mimi nafaa nifundishe hata huyo profesa. Sawa. Chomoa ni nyamba eh. Baba yako sasa anachomoa kwa kijiji, mimi na nyamba Nairobi. What are these? Hizi ni nini? Hey, Stella, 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 ok tim kamano, ok tim kamano. Ok tim kamano ni osiepe, ok tim kamano. Lakini onge shida. Kondo hapana, these are papers. Iwita, hii miwita ma surely. Acha niziweke hapo. Nitakosa kujipanga. Stella, biye kae. Biye kae pio pio. Kolo kaa chini hapana, natoa nini? Natoa vitu. Hapa kulikuwa na mkutano ya simu nyeti.
Kolo wewe huja change. Ati mkutano wa simu nyeti. Akifu. Anyisa kaka idhi. Unaendeleaje?
Adhi marach baba na tuo dala, adwa dhi dala kawuok.
Aki Kolo kunitupa naye wewe. Kwani urafiki
Pole pole pole. Umejua? Umejua wakati mwingine mimi ni, by the way, let me tell you, Stella. Mimi ndio the only person on TikTok mwenye huwa sipendi kuchat na gifters. Yaani yule giver. You see,
Sasa mimi ni gifter ama mimi ni sister yako? Be specific.
Okay, It does not matter. Kwanza kwa sister yangu sasa naweza kosa kuongelesha mwaka mzima juu ya mimi siongelesha na family members.
Ya watime dogo siep.
There's no family member.
Kolo. Watime dogo siep.
Otoka koro un kata ukugifta oku kata mnacho ekolo cha nadi 11 ne kata akala o rectal for beach moro onge.
Kolo pok aoro ni 5,000 kata par. Podi.
I don't remember. I think 2 years ago, don't 2020.
Ati 2 years ago. Out of sight, out of mind, eh?
Aya, urna koro kawuono. So that we create fresh memories.
Koro comeback ni ilose mana gi 5,000. Eh, Kolo ing'eyo ma nyathiwa.
Ma 5,000 onge kata romo fuel, but nyalo konyo kamoro.
Udhi idhi Kisumu wen, udhi e liel wen.
Kawuono gotieno adwa dhi neno janyuol monde liel mar Zaka Pele.
Oh, iwacho baba utuo.
Eh, liel mar Zaka Pele sijui 20 what, 20 something huko.
To mchango osetieki.
Ah, mchango kon gi ka ok gidwa kelonwa mjane kama wataki kuleta mjane kwa kamera, hakuna mtu atachanga TikTok.
Oh.
Ama wale jana waliagree aje, mimi sielewi story zao. Niliachana nazo ai, mimi nangoja matanga kwetu. Eh, za watu zimenishinda.
Ati unangoja matanga kwenyu. Akiweka ulo.
Ile mtu na mimi nasema kule TikTok, kila mtu angoje matanga kwa boma yao. Umejua, wacha nikwambie Stella. Matanga kwa boma ya mtu ni mzuri. Hey, unaweza ongea yote. Unaweza sema mpaka unyame.
Aikikufikia kwenyu. Eh.
Wache ikufikie. Wache ikufikie. Matanga shosho yangu ni ndio niliona yenyewe matanga sio rahisi. When I was burying my beloved
But what you guys are saying, it's making sense. Mjane atumiwe pesa.
Ni venye sasa Na ni venye sasa umejua TikTok, if you want to be an enemy of everybody, say the truth.
The truth, yeah. That's true.
Ukitaka kuchukiwa tu na kila mtu ya TikTok, fanya tu kitu simple, sema tu kweli. Haya, hiyo utalia cha mtema kuni. So that is TikTok for you. If you want to be hated, Sema tu ukweli, ukweli tu kidogo, hata usiende sana deep down. Aya, koro anto orna 18,000 moro kanyo. Wacha nioshe vyombo guys haraka haraka.
18 kende.
Ama kata 20, adwa go fuel, adwa the government nini chemist Nairobi. Nyiewo yath moro kanyo mokwongo.
Nitie yath moro kanyo.
Eh, nitie yath moro midwaro kanyo to en 20,000. Ndio neno I am a good friend. I am one friend who don't disturb people. Jana nilikuwa naambia watu mimi hakuna hata mgift ni mwa inbox nika.
Ah, hujawahi ukujangi inbox ya mtu.
I give you guys I give you guys respect. Mimi siwezi.
That's not you.
Usiwezi. Hata kina serikali niko na namba. Niko na namba za kila, hata sijuangi kama hata hizo namba zinafanya by the way. Sijuangi hata kama hizo namba zinafanyanga. Let's start from there. You see, it depends with how you are raised. Aya, 07.
Ati 07. Sintakutumia ne idwa kasonga kama no nini. Kolo.
Ato kare time to osiep ben rito tek manade ya.
Eh, osiep mari to koro tek. Anonga nonga ni mari tek.
Ah, bado uko namba yangu. Sawa.
Na namba yangu.
Adwa tero gari alignment.
Kwani una drive ukienda home?
Sasa nitafanya nini?
Ango Kisumu gi mtoka no tek naga bor na makia.
Eh, Kisumu bor. Hata si Kisumu.
Eh, Bor na gi mtoka no.
Ugenya bor marach over 450 kilometers.
Oh, Ugenya, okay. Naparo ni Kisumu. Kisumu en 350 kilometers, right?
Yeah, I go Ugenya. You add another 80 something kilometers from Kisumu.
An bor na ma ok anyal ga pare.
But you have to. You don't run away.
Kisumu aya mtoka gi Kisumu kuno.
You don't run away from your homestead just because it is far away from
Ok ni I run away, but driving from Nairobi to Kisumu kata from Mombasa to Kisumu, that's a big no.
Is chaotic.
Lakini un joma chuo to mano e gima morou. Okay, Kolo abo oro ni gimoro. Let me wagu walor. Sawa.
Sawa, erokamano.
Aya, erokamano in be. Bye.
Nyasaye oritnai. Guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Ukiomba Mungu anakuja. Ya, nitafuta iko wapi? Hey, hey, guok. Ni ukiomba Mungu anakuja. Ndio umeamka vile kumetulia. Eh, mimi si mimi amka saa hii. Nairobi saa 7 saa 8. Sawa. Saa 7 saa 8. Hai. Siwezi amka saa 1 ushago nikuje Nairobi niamke. Kumewaka wapi? Kumewaka wapi guys? Kolo umekanyaga na sinji. Ukipita town kama umevaa vizuri alafu chokora kutusi. Wewe unashughulika? Ukienda meeting nyingine umevaa vizuri alafu patana na chokora yenye inaomba hapo nje kwa mlango ikutusi. Wewe unaweza shughulika? Eh? Nauliza tu, ni swali, wacheni kucheka. Wakati mwingine you be honest. Eh? Unaenda meeting nyingine umevaa vizuri. Then unapata chokora nyingine mchafu hapo kando tena kutusi. Wewe hata kama ni wewe utashughulika? Eh? That is Omondi FM for you. Oh, ni uongo, oh, sawa. Lakini kamba kinakuwa kwa mdomo. Hapa kamba hapa hakuna uongo ama si uongo. Ni ukinyamba Mungu anakuja uokoe. Kifo, kifo.
Nataka kuosha hizi vyombo in 1 minute, exactly 60 seconds. Ngoja nikushow. EMMASHIRA anataka kuni-co-host anasema ni. Hebu ambieni EMMASHIRA ni co-host. Ametumia co-host mara mingi nimecancel. Anataka aje? Game ya Shariri Gabriela iliisha aje jana? Si kwa TikTok usiku. Ai. Tutakuwa tunajadili maneno ya mchango kama wataki kuleta mjane wanu wauli. Watumie pesa zao. Because we can't be forcing that family to bring us the widow on camera. We look so stupid, by the way. We look so stupid. Wacha ikae. Wewe ndio fake friend. Mimi mwenyewe sina hata rafiki. So unaanza fake friend wapi? I don't even have a friend. Wewe unaniita fake friend. Hiyo game ni kila siku. Sijui hata mimi sielewi hizo. Hapa TikTok manze, hapa TikTok vitu zingine labda sasa uweke tu macho. Sawa? Hapa TikTok vitu zingine labda uweke tu macho utazame. Otherwise ukianza kuuliza maswali unaweza kula hata block. Hapa TikTok ukianza kuuliza maswali eti you want to know more, you want to know more, utakula block. Hapa mambo inakuanga fiche, mambo imefichwa hapa kama bangi. This is the only platform where unaweza kuja ufikiri mambo ni venye unaziona. Kumbe wapi? Huku unaweza kuja ukifikiria ati mambo ni normal ati hey, kumbe inakuanga hivi. Wapi? They happen by design. Things happen here by design. Wacheni leo niwachanue kidogo. Ukikuja TikTok ujue muhimu. Usiwahi kuja hapa ukifikiria ati mambo ni hivyo venye unaziona. Wapi? Hawa watu wanapigiana simu vizuri huku wanakula kitunguu wanakuja kulia kwa kamera. Na hapa TikTok ujue ukigusa gift wa mtu heri hata akupeleke kwa mganga. Hawezi survive. Ukigusa gift ya mtu. Haya, nimesikia Cindy akisema Nyakwar na Jennifer wanakula moyo za watu. Na mimi nikisema Nyakwar anapeleka kichwa kubwa kwa OB. Ngoja nitataka kurecord video na hiyo sauti. Nimepatana na video ya Cindy akisema Nyakwar anakulanga moyo za watu. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? EMMASHIRA want to co-host. EMMASHIRA anasema aje?
Oh, nilikuwa nakutumia request uoni na hao wananiambia unaniita. How are you?
I am fine. I wanted to say hi. I dreamt yesterday at night that you bought that umenunua gari nyingine kubwa ukaniita nikuje nikusetie ngoma ati.
Hiyo ni mdomo ya King Master amekwambia.
Si mdomo. Niliota by the way, sio King Master but
Kweli. Either King Master ama Cindy, kati yao kuna mtu umeongea na wao.
Siongei na Cindy. Cindy waweza kwenda kitu hakuna. Alafu akuje kukosa mkono. I just by the way,
Anyway, Collo. Aki nimekunywa pombe Mombasa, sauti hakuna. Nilikunywa.
When?
Nilikunywa kimenilipukia.
How is your lover?
Ah, she's amazing and hey, she has been busy but not sana. So see you soon.
But she has your time, right?
Ah, she has my time.
And by the way, let me ask you something a little bit weird.
Pleasure.
We live in a society where we are judged by what we do and how we live and how we behave even, or perhaps what we give the society. Haunangi aibu?
Nani hao?
Haunangi aibu? Watu Watu wakikuita
Ya nini? Aibu ya nini?
Watu wakikuita majina mara nini mara unafanya hivi, unafanya hivi.
No, I adjusted because this is me and this is who I am. Hakuna, there is nothing kukuaibikia hapo unless it's someone who is depending on somebody else. But mimi hata sionagi kama ni big deal and I also don't get it, by the way.
Oh.
I don't get it. And I also don't give it energy if Time being itakuja ama itakuwa. You know, Collo, the energy that you give people is the energy that you get back. Unless ukae chini uanze kujibizana na me, I don't have time for that.
Absolutely.
Otherwise, how is Nairobi? How have you been?
Kwani you are still in Mombasa?
No, mi nimerudi, nilirudi jana usiku. Ni sisi tulikuja na ile flight ilidelaywa ya saa 9 ikakosa kuja, tukakuja saa 1.
No, kulikuwa na flight delay. Nairobi is fine. Yeah, mlifikiria hamutarudi lakini Mungu ni nani?
We are very broke. We have to come back. Personally, I'm very broke and today is my child's birthday.
What?
My child's birthday. She has turned 12.
Wait, you have a daughter?
Kuna ufala. Oh, by the way, Collo.
Hujaniambia.
Collo, you know you're my friend.
As far as As far as you don't mention money, I'm your friend.
Uko na namba yangu? Uko na namba yangu? Hauna. Hebu nione kama nakuanga na namba yako. There is something that I want to tell you.
Okay.
Si kitu mbaya though.
Okay.
Sina. Niko na bibi yako.
Okay, 0757 56
075756.
79 38. I'm the only con man with one number in Kenya.
79?
38.
Is it the same one yenye unatumia hapa? Hizo simu zote uko na namba moja, Collo?
I have seven phones, including all my sons. My son has S24 Ultra, but I only have one line. But I have other lines.
Mtoto wako anatumia simu yenye anatumia kama main phone yangu.
Ndio, mimi we are not at the same level. Stay guided.
Ah, yeah, we are not.
Yeah.
We are not. That one I accept. I get it.
Now you can give me a call, okay?
Yeah, I will give you a call. I will give you a call. Nimeiandika.
Make sure you do.
I will. Sasa nikuulize.
What do you do for a living? I do my best. I do my best.
Unaosha vyombo saa hii?
Ndio nimeamka saa hii. This is the earliest naweza amka Nairobi.
Eh.
Niulize swali.
Ukisikia nakuuliza nikuulize, na kwa nishauliza. Ndio hiyo nakuuliza hiyo yenye unasikia.
Oh.
Eh.
Uko aje?
Ukisikia nasema nikuulize na kwa nishauliza. It's the next one.
Eh, juu nimesikia nikuulize then kidogo kidogo naona ni kama ushauliza swali.
Sasa ulikuwa unaniitia?
No, I just wanted to see you see you are somebody nikionanga napatanga hopes kwa maisha. Naonanga ni kama leo mtu azatumia lion nikikuhost. You are a blessing to people. So, you see where I come from. Where I come from, somebody like you is somebody who anabebanga nyota. Honestly, I want to be honest with people here. Where I come from, to God be the glory. I come from nowhere, usijali. Yeah. Mchana used to.
Where you come from, what happens? Mi sijui unanipigia ukitaka. Unanipigia ukitaka. If you think I operate my business phones, no, I don't. So if you want to talk to me directly, talk to me here. Hizo ziko na wengine. So kama ulipiga, sister yangu pia amekuwa na safari. But sahii piga utampata. Collo, where do you come from?
The village. You see the village.
Okay.
That is why.
Inbox.
That is why you see, I'm still having some village aspects in me. Yeah.
Na nyinyi mnikome. Mimi si kutuma roses mahali. Muliniona mimi akaunti yangu hata haiko.
Wanasema ulituma roses wapi?
Mi sijui, mi hata sijui ni wapi huko. Men from Siaya are very handsome. And men in Mombasa wa we wachana na mimi Felen. Mi sikutuma maua kwa mtu. Nyinyi ndio mnajua kwenye zilituma. Mimi sikutumia mtu maua.
EMMASHIR,
Yes.
what do people know about you that you never wanted people to know? But now they know, but it's okay.
What do people know about me?
That
Nothing, 'cause mimi hata ukiniuliza mimi ndio usema. Nothing. Me, I don't have anything to regret. Oh, it's yeah, I do. I do. Kenye sikuwahi taka ni people knowing where I live. And people do know where I live. That one I didn't know at that time. Mtoto wangu alisema kwa Marylinda.
Oh, there are some people who know where you live.
Tukiwa birthday.
Why are you worried that they know where you live? Are you a conman or something?
Because this is my home and my home should be peaceful without people like waiting and knowing that this is where you live.
You see, people know where I live, but nobody has ever visited me. In other words, they cannot visit you without your consent.
But privacy ni kitu muhimu because every other time you pull your window down, someone will see you.
Privacy ni kitu muhimu mpaka sikupate shida. Utaanza kuelezea watu direction kama wewe ni bubu. Privacy ni muhimu sana.
But you have family.
Until sikupate shida.
The people that you want them to know where you live, you let them know where you live. Yeah. Me, do I even know where you live, wewe?
So let me ask you something. You know, in this life, you can never predict where you will be, how you will be, or where you can be. But the concept of the fear of unknown gives us some hopes that mtu labda atakuja kujua maneno kukuhusu. There is something I know about you. What do you think I know about you?
I don't care. I don't think you know anything about me and I don't care.
Hiyo swali niliulizwa pahali nikashindwa niropoke ama
You should be worried of the unknown unless wewe ni mwizi ama smuggler. Watu wa tumeland, please stop.
Usianze kuita hapa smuggler. Na smuggler wapi?
Ndio nasema unless I'm a smuggler or thief, I don't care. I don't care what people think. All I care is how I carry myself, how I live my life, and how I live around with other people. Lakini about at what people don't know, that should not be a worry.
Kwa hiyo tumetoka kwa Mkamba. Sasa Mkamba inanihusu aje? Wewe unaona mtu anakaa Mkamba hapa. Guys, I told you guys, if you guys cannot support Mkamba, then you guys are useless. I'm one follow tu.
Bana, I don't even know what you watch there, guys. Mwanaume mzima
Honest, mimi na siwakopangi. Mimi nawaambia ukweli siwakopangi. Kama nyinyi wote mnawatch Mkamba na msupport, mwanfollow tu, hizo ni ujinga. Mkamba anaongea mpaka sauti inapotea, mpaka mate inatoka kwa mdomo. Anafunga live na 700 roses ama 20 roses ama 30 roses. You guys are full of shit. Mwambie tu Mkamba unfollow. Ni venye pia Mkamba ana akili ingine mzuri. Otherwise hiyo content yake angekuwa mbali nayo. Sasa hii ni nduru tu asubuhi.
Thank you, Nel.
Now they are full of explanations. Mimi sijui wana explain nini.
Lakini if I ask you a question, what is the difference between you and Mkamba?
The difference between me and Mkamba is that sijai lala darasani hivyo. Hata class sikuwa nimelala hivyo.
In which way?
As far as the survival tactics, IQ level, and perhaps street knowledge is concerned, Mkamba has a long way to go. Siogopi
Mkamba is not stupid. Collo, Mkamba is very smart.
Lakini, I know, but he is a village smarter. Everybody is smart in their own levels. Lazima ujue hapo. Kila mtu ako smart. Kuna vijana kwa kijiji wako smart kwa kijiji. Kuna wenye wako smart Nairobi. Kuna wenye wako smart majuu. Kuna wenye wako smart hapa. Kuna wenye wako smart hapo. Sawa sawa. Lakini ile kitu nakuambia ni watu 25,000 wanatoka kuwatch mtu akiexplain vitu mingi alafu wanamwacha hivyo na end live. Hizo ni nini? Hizo ni nini? Wewe ile siku silipatana na wewe nilikwambia nini?
Content ya Mkamba is one of the most unprofitable contents on TikTok platform ever in history.
No, you asked me kwa nini sisaidii Mkamba. He has pride. He has pride. Mimi, if by any chance mtu wangu atawahi niambia nimemkosea in this and that way, I should sit down and listen. I do not, siwezi kumudhalilisha mbele ya watu. Collo, and I will tell you this. The way unaona vile, I want to give you an example with some current news that are happening. Anaitwa Shalin, huyo wa Malisafi, Cheryl, Shalin. No one has come forward akitusi huo msichana because the husband has never showed us a bad picture of this person. Hata after amecomplain, oh, you know, hii marriage imekuwa, that girl has been quiet in the background with everything that is happening because wale vile bwana yake alituonyesha anakaa hivyo ndio tumemchukulia.
True.
Wewe wakati umekuja umetuonyesha Liza kwa hivi na hivi, hivyo ndio tutamchukulia.
Tutamchukua, exactly.
So ile character yenye wewe umetuonyesha ya mtu wako ndio tutachukua. Na in this case, I think me, I don't get moved by waves. Me, I get moved by how
You see, EMMASHIR, let me tell you. Let me tell you what you are afraid of telling people. And me, I don't fear people. I only fear dead people and God. You see, dead people can resurrect and you faint to die as well. Listen, you see, Mkamba's content is a good one, but it is a content that is not good for the contemporary community happenings. And listen to this. You see, Mkamba is a child, or maybe a grown and a big baby. Nana is also now 21, 22. She doesn't even know how to pronounce her name. So you don't expect these people to give us some quality content or perhaps to act like adults. And that is why under normal circumstances, sometimes you can just pass by unasikia umeboeka unachana nazo because vitu zinaongelewa pale hata unaona ni kama yani you are like, ah, wanaargue nini? You see, most of the time nikiwa kwa live ya Mkamba nikipitanga, swali la kwanza naulizanga ni, ah, wanaargue nini? Because there are things that you as an adult with the experience you have in life you cannot listen to. Huwezi. Utaona ni kama sasa ni michezo ya kalongolongo. Zile cha baba na cha mama ndio zinaendelea pale. Unaona? Arguments za nyingine hata zieleweki, mara wanang'ang'ania nyama, sijui wanang'ang'ania sijui carpet, wanang'ang'ania sijui kikombe. Some very weird stuffs. So ile tu the only, and I'm happy TikTokers wote wameona kitu pia mimi nilikuwa nimewambia. Niliwaambia viewers are good, but when what you make out of them is what matter. You see, if you can be having 20,000 people per live session, at least 20,000 people for a couple of weeks, that means that you should be having at least 20,000 within 2 days. Let's say 10,000 a day from this live stream. Lakini sasa shida ni hakuna mtu anaweza muadvise mtu mkubwa, mtu anajua mboka za TikTok. Hakuna mtu anaweza mwambia kwamba TikTok is about money. Hatukuja hapa kuimpress wenye hatujui. Hatukuja hapa kufurahisha watu wenye wako na depression. Hatukuja hapa kutolea watu depression. TikTok is about money, and that is why you see ile vita ya TikTok inakuanga vita ya pesa. Hakuna kitu personal. Ni gifter pesa, gifter pesa, gifter pesa. Sasa Mkamba yeye anafurahia ku entertain watu, okay? Free of charge. Free, he is a good Samaritan. Ana entertain watu free of charge. Sasa hiyo utaishi
Is that what they call entertainment?
Ati
Hiyo ni entertainment. Kudharau mwanamke mwenye unalala na yeye mnajuana uchi kila siku. Hiyo ndio entertainment.
Umejua, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, mimi naye si lazima niseme. Mimi hata naongeanga na wakufi. EMMASHIR, mwanamke aliyekubali kudharauliwa hata umpige na nyundo hawezi toka kwa hiyo nyumba. Sawa? Aliyekubali kudharauliwa hata upige yeye na nyundo hawezi toka hapo. Mtu ako na miguu mbili,
Anyway, Collo, I don't even know what I'm talking about. I'm a lesbian. Yeah? Na mimi hakuna mtu atanipiga ati nitatoka kwangu.
So I don't want, I waende wakadeal na makuolewa zao na huko. For me, I will never support such nonsense. That is being primitive. So we labda sasa uambie juu unajua we ndio uko kwa relationship. Sijui ni ndoa, relationship. But for me,
Mimi nikae chini niambie, naweza kaa chini na Mkamba tuongee.
Mi sina hiyo time. Sina.
Kwani mmeanza kunishukisha level aje? Sasa mimi niweke Mkamba chini
Mimi niketi chini ati niambie Mkamba, you know what, Nana, sijui Nana, blah, blah, blah. Ah, I'm not a marriage advisor.
Wapigane mpaka wauane.
Wakitaka kupigana wapigane. If you know your worth, you women tell that girl to know her worth. Her worth is herself. Aeke boundaries.
You can never tell a desperate human being to know their worth. Wewe na wewe ni uelewi.
Ema, una feeling hata kidogo, si unipe bwana yako.
Uone venye utadinya.
Yeah.
Umejua Emashir, unaona msungu alisema ati masikio ya kufa hata uweke Piriton itaaga dunia. Ndio hiyo masikio ya kina Mkamba. Kala na Mkamba anaongea. Anasemanga nini? Alafu akutuko kamera hivi.
That man does, the thing that you guys are not telling him direct, he has no respect for women. He has zero respect. Like most of you here, zero respect for women.
Lakini si watu wanamuentertain hivyo.
Sababu tell me, Wewe mbona hujawahi nusa nusa Liz umwambie aende akaoge?
Gaya, aliambia msichana aende aoge hivyo kwa kamera.
Anamwambia ananuka.
Acheni ujinga. Na wanawake wana watch.
It's on the bloggers. Anakuja kuambia like akuja kwa kamera Nana when Nana is not there, you say something weird to people. Ah, mi siwezi deal na that. That one deserves to go to
Sasa wale okay, lakini kusema ukweli pale hakuna ndoa na hakuna uhusiano, ni wale watu wa kuja tufanye content. Mkamba nakupenda. Unanipenda, kuja tuingie live na wewe watu kuone. Ni vitu za ujinga. Hakuna Mkamba cannot be in a position to make a very substantial nini decision. So acheni ujinga. Tuinue Mkamba as well. Sawa. That is why unaona hawa sana wanambeba akili. Me I don't know, sijui Kuma ndiye ameona mara ya kwanza. Anyway, those are none of my business. Kama ukalichoka na wao. Kama akina uko na Amy America walichoka.
Kolo ulionyeshana matako ya Liz.
Utachoka. Yes, she was sleeping kwa kiti, then watu wakaona kwa kioo. But she is my wife, so I have no problem. Kama kuna mtu anateta, aende ICC, file case na International Criminal Court, achukue OB pale New York Police Department. Akishachukua New York Police Department, achukue Interpol Police, International Police, wakuje nayo Nazra Gardens. Nazra Gardens, Molem Heights, utapata house number 302, utapata Collins Okumondi hapo, alafu weke yeye ndani. To God be the glory. Yeah.
Juu wameshinda wakiandika hapa, wakaandika wakaandika mpaka ikabidi niulize. Na nyinyi mnakuwa na information mingi.
Kwa Evans. Kolo ni uongo.
Wanaandika by mistake.
Mwenye hiyo matako amelala vizuri akopona na moshia mpaka vyombo. Mwenye hiyo matako. Mwenye hiyo matako unaona. Na hiyo matako unaona ikai kama ya Cindy, ni matako kitu bubbly bubbly. Mwenye matako amelala pale, nilimdinya usiku yote, so nimwambia hata siamke mapema. Yeah. Nilishampikia chai nikampelekea, nitaenda kumwamsha na mudinyo. Sawa? Yeah. To God be the glory. Kila mtu angalie nyumba yake. Kila mtu angalie nyumba yako. Baadhi yenu umetoka kwa failed marriages, failed relationships, wazazi wenyu hawakuwahi olewa, sister zenyu hawakuwahi olewa, mandugu zenyu hawajaioa, kachibiro nipanga. Nipanga kure yoda kwa nyumba yangu nataka kuniambia Kolo fanya hivi, mweke my friend. Hapa TikTok nitakupatia advice lakini familia yangu ndio situpi. Hey! To God be the glory. Familia yangu ndio siwezi tupa. Mwanamke amenizalia. Unajua kutombwa, kubeba mimba na miezi 9 na kuzaa ni vitu ngapi? Are you aware?
By the way, Kolo, napendanga vile unapenda familia yako. Leave alone the whatever that happened.
We, hapa TikTok Emma, hapa TikTok utadanganywa. Uache the best person in your life just because of TikTok tea. Hata wamchambe aje kana yeye. Hata wamchambe aje wamseme nini kana. Hapa TikTok, TikTok hates relationships.
TikTok watu wengi wanaishi na depression, wataki kuona watu wakiwa na amani. So that is why mimi, acha nikwambie guys, naweza chukua relationship yote, advice yote TikTok. The only advice I cannot take on this platform is relationships. Most of these people wananyonga na gifters, most of these people wanauza uchi, most of these people hawalali usiku wanaenda kutombwa, most of these people wengi ni gay, most of these people wengine hata hawajui gender orientation yao. Most of these people ni watu wenye wako na hasira, depression, wanakunywa madawa usiku na jioni. Most of these
Being gay is not supposed to be in that group. Hiyo sio ugonjwa, it's a personal decision.
Never under any given
Tutoe hapo, hiyo sio kilema. That is a personal decision.
Never under any given circumstance give a devil a chance.
Hiyo sio kilema hiyo.
Like
Hizo zingine ni zao.
I don't know.
But being gay, that is a personal decision.
I don't know. Ah, Sasa, okay.
Wewe penye unataka.
Pole, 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 we, pole. I am so sorry. Okay? Yeah. I'm so
Usiniingize kwa hiyo category. Kila mtu ako na
I said I am sorry, aye. Eh. Hala. Mimi wa kwanza kulamba kuma.
No, mimi si wa kwanza, lakini do not put disrespect kwa the same sentence.
Okay, I am sorry. Yeah, I am ne. Please, I'm sorry.
Mimi sasa shida yangu ni disrespect na mimi haziingianagi.
Enango. Ah, sasa what's this?
I hear you.
Okay, you know, surprisingly, you've not been mentioned, but you are that.
But you know when you mention gay, I'm gay.
Are you the only gay in the world?
No, I'm not, but I am here with you right now, so it is me that you're talking
Okay, I withdraw. I withdraw my statement.
Oh, okay.
Eh, waol. Ai, atuchua. Yawa, hii mbinguni itafika kama nimechoka aje? Ai.
Mimi hata najua shetani anaokota kuni zenye atanichoma nazo Collo.
Umesema? Ni mjinga, sana ngoja. Ya ina kamba. Ya hata shetani amecheka kwenye yako.
Sasa hii shetani najua anaokota kuni zangu hazijatosha. Zangu anataka hip. Mimi am notorious, atakuwa ananichoma nageuka na kuwa kwenda. Anyway,
So,
what else I wanted to ask you a question.
Ask me.
Nilikuwa nataka kukuuliza swali na nikasahau.
Ask me all questions. Usiogope, niulize maswali zote.
No, mimi Collo ushaiona nikikuogopa? Sikuogopangi mimi.
Usiniogope. Ask whatever people are afraid of asking.
Siwezi.
Ask.
Siwezi kukuogopa. Hata tukiongea tu nitakumbuka, nitakuuliza. Kidogo tu nishike simu ya anko yangu.
Heri wewe uko na uncle anakupigianga. Mimi hata sijui kama nita have something called uncle. Those are people I don't care about. Walini promise takataka zote wakati nilikuwa class 8. Knowing very well my parents had no money. They promised to take me to a very good school, high school. I did my best in KCPE. I was the best in almost, I was number 3 in the county. Alafu hizo machokora zinakuja kunigeuka nikishamaliza class 8. Kuma ya mama zenyu na mlaaniwe na msote milele. I hate something called an uncle. I don't have any of my uncle's number. Hata ukitaka tukozana na wewe ujiite sijui ni uncle motherfucking. Ende wage dunia. Nili promise vitu za ujinga knowing very well my parents had no money. You see, me I'm born from a very poor family. Then chokora inakuja kuniambia usijali, soma tu, tutakuchukua, tutakupeleka, tunachukua, tunaweka, ya umbwa. Hata age dunia siwezi enda kuwazika. None of my business. Hizo chokora zinazitaka my uncle. Sitaki kujua. I only know my mother, father, friends, then brothers and sisters. Listen, mother, father, then friends must be there. I have very important friends. There are friends on this platform that have given me what my sisters and brothers have never given me. Hakuna hata moja. Hata advice peke yake. Nimepata advice kwa hii TikTok yenye hata kuna relative ambaye ni advice. Mimi kitu ya mwisho najali ni ati sijui tumezaliwa pamoja, usiungeaga dunia ni uniwache. Ama ungekosa kuzaliwa. Sijui wewe umejua what do mean, kani mean, kia ngo. Kuna majina huwezi niita. Sijui kia what do mean, kia what ba, kia ma nonsense. Ende uite urukuini. Hao ndio wa kwanza kukupeleka kwa wachawi. Hakuna mtu wa kwanza kukuonea wivu ni familia. That is a fact. That one is a fact. Mtu wa kwanza kukuonea wivu wakati Mungu ameanza kumulika matako yako na torch ni familia. They spread lies about us. Mmoja aliambia mamangu niko Illuminati, mzazi akanichukia.
My brother aliambia mamangu niko Illuminati. Bro, udinywe bibi yako na caretaker. Umbwa. Wewe ni chokora ya takataka. When I bought my first car, one of my brothers told my mother that niko Illuminati. Umbwa kabisa. Hey, niliwaandikia message kwa WhatsApp group. Tupatane kwa matanga. Either yangu ama yenyu. Only. That is the only solution I gave them. Case closed. Otherwise we can live other lives also. Familia ni watu wajinga sana. Familia. They spread lies about you. They tell lies. Hey, Collo this, kia ngo, mara uonge. Hakuna kitu kweli watasema kukuhusu. Then you want to be like, I'm your uncle. What the fuck, get the fuck out of here. Enda kwa familia madhe. Uncle gani wewe sio familia yetu. I don't care about uncles and aunties. Hata sijuangi uncle yangu hata moja. Okay? Sijui uncle yangu hata moja. Hata moja sijui. Sitaki kujua. Family can drain you. Wewe unacheza na familia bwana. Uongo tu vita, hey, Collo amefanya, Collo amesema, kia ngo. Kila mtu alikuwa na block huko. Life has to continue. Heri hata rafiki wa mbali. Heri rafiki wa mbali. Heri rafiki wa mbali. Cindy alisema Nyakwar na Jennifer walikula moyo ya gifter. Hey. Ya, alisema hawezi kuwa na rafiki wenye wanakula moyo ya gifters. Alafu mimi nikisema Nyakwar anapanua mkundu kunichukulia ubi. Ha? Cindy si aliambia Nyakwar aje? Yeye hawezi kuwa rafiki ya mtu anakula moyo ya gifters. Hiyo naye haina comeback masi. TikTok kama hauna nguvu za kike na kiume utaaga dunia. Hiyo haina comeback. Hiyo hata hiyo unajaribu kufunga mdomo unafunga tu. Cindy aliambia guys, Cindy aliambia Nyakwar na Jennifer wakati Jennifer alisema kwa live yangu jana. Sawa sawa. Eti Cindy sio rafiki ya Nyakwar Janeko. Cindy akapea Jennifer comeback ya international. Ni ile kama ile comeback ya Argentina kwa Egypt. Ile comeback ya Argentina. Mtu ako mbele yako 2-0, unakuja unampea comeback ya 3. Sasa alipea Jennifer comeback. Akaambia Jennifer, mimi yenyewe, mimi ayusi. Mimi siwezi kuwa rafiki ya mtu anakula moyo ya gifter. Hey. Ala. Ala, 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 ala. Sema kimeumana. Sema kimeumana. Ha? Sema kimeumana. Ati siwezi kuwa rafiki ya mtu anakula moyo ya gifter. Alipiga moyo konde. Ha? Ni mbaya bana, ni mbaya. Mimi ingekuwa ni Collo amesema. Ah, obi, obi, umbwa takataka ya mwanamke. Asika, obi, Kolo, Kolo, oh, umbwa.
Yaani Collo umeamka kupikia bibi ukampelekea kwa kitanda unaosha vyombo.
No, na mimi, first and foremost, I was raised with a grandmother, then my mother. You see, I am second last in our family. So it means that even our sisters were grown up by the time we were growing up. Okay? So the only role that we could be subjected to was enda the look Sunday, enda oshe vyombo, enda oshe nyumba. You see, one thing I loved about my mother, and I still love her for that, is because no matter how ugly her house used to look then before we did something for her, haungelala kwa kiti. You see ile design yake kwa nyumba, oh, waki nimechoka. Ah, my friend. So she taught me cleanliness. Pole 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 pole. That is why satanically I love kitchen. I love kitchen. In fact, immediately nimetoka hapa kwenye naenda nafanya kitchen makeover. I want a modern kitchen because my mom loved kitchen a lot. My mom used to give me stories. You see, you saw me advising Nyakwar the other day about cultural taboos. I learned them through my mother. We used to spend time. I used to hate my father because he was very drunk. So anakuja jioni kama ameshalewa na stories za jaba na mimi sipendi vitu za jaba. So I used to tell him to sleep, then I go to the kitchen.
Kidogo kidogo Collo. Ni mute.
Ni call back.
Umeni mute?
Nataka munisikilize. If unataka kutusi Collo, enda kwake. Hapa sio kwake. Mimi huku nitakumute because I don't even know why.
Mimi nataka kuitusi. Mimi si blocking watu wakuja hapa wanitusi. Mimi my friend, mimi si blocking mtu.
Wewe na wewe usikizangi.
Sasa muda anataka kuitusi amekosa kazi ama unatusi Omondi FM. Of all the TikTok chokoras, unatafuta Jikolo. Haya. Kuja uandike hapo. Tuinade?
Anyway,
Nade?
we ni kichwa ngumu.
Okaneda podi pok wanini, podi pok wawuo chakre chieng' cha.
Collo, we ni kichwa ngumu. Oh, anaongea na simu.
Yes.
Saa zingine ukitaka kuandika nini mwandike huko. Na munifinye na hii account hiyo ingine ijarudi bado. Munifollow nayo. Nifuateni na hii account. Thank you very much. Munifuate na hii account watu wangu.
Sawa. Guys, matusi ni free hapa. Okay, hapa matusi ni free, hata zingine nauza. Nauza zingine, sawa? Hapo kwa matusi ni free hapa. Hapo ni my block nani? I have zero block lists. Matusi ni free hapo. I have only blocked one person on TikTok called Jojo because she abused my mother when my mother was sick. That one is a permanent block. Hapa matusi ni free. Hapo unaweza andika kitu unataka. To God be the glory. Hapa sisi hatuna issue na mtu.
What's up, Ronnie boy? Lakini Collo ni msafi na uko na friji kubwa.
Sawa.
Mi niko na kengine kanatoshana na sitataja nyakwara. Kanatoshana na nyakwara. Sister?
Siwezi tuteseka ushago kwetu, tuteseke Nairobi aje? Sasa nini hizo maisha? Si ningepata ushago. Siwezi teseka ushago hiyo maisha yote. Nikuje Nairobi tena fridge kuwe empty. Si niuze hiyo fridge. Ama? Ha? Niteseke kwetu hiyo miaka yote. Nikuje Nairobi tena nianze kuteseka Nairobi. Hiyo ni maisha gani naishi?
Nikununulie wifi. Na siwache niangalie hii simu haina pesa nitoe kwa till.
Latifa Wainaina, how are you doing, my MVP? Mwanamke mwenye hana roho mbaya TikTok ni Latifa Wainaina, the best gift of all time. Asante sana.
Sawa, ni inakuanga ni how much hiyo wifi ya hiyo duka? Alafu nitafutie mtu ako na ladder, ni kuna kitu nataka kuenda kuweka kwa hiyo duka ya watoto.
TikTokers hawezi mute wakiwa kwa kamera. Mimi sinashindaga hao wanakuwa aje. Tunajuaga maisha yenu inside out. Nani amekupigia uncle, amekupigia ndugu, ya ye. Ai. Ai, TikToker ya ye, TikToker. Mngekuwa YouTubers.
Collo.
Yes.
Nikupandishe kwa nini Roni? What's up? Unashinda ukiniita na usemi. Collo.
Yes, I see.
Unajua wakati nimekuwa Mombasa nilikuwa na sikukuwa na miss kurudi Nairobi. Mombasa kuna raha. Wanaume wa Mombasa wanavaa vizuri. Wanawake tu ndio wako na perepere mingi huko, wanaongea si kama wanaume wana huko, wanaume wako slow, wako habari yako.
Guys, comment section is free.
No,
Unaweza atusi host, wewe unaweza nitusi tu hapo mazee. Ya, kila mtu na simu yake na bundle zake.
Ronnie, not now.
Kuna mtu aliamka akanunua bundle za matusi.
Not now. Hata sisi hatuna pesa.
Sawa. Kuna mtu aliamka akanunua bundle za matusi.
Hatuna pesa, Ronnie, Tumemaliza pesa yote. Hatuna. Tunasikia nasema sina pesa. Sina. Sina. Sasa mimi ningependa sana kuishi Mombasa lakini naona nitakuwa malebo.
Wewe hata heri wewe kuna pesa za kwenda kuishi Mombasa. We are not on the same level. Wewe heri unaongelea mambo za kwenda kuishi Mombasa. Sisi Mombasa yenyewe.
Kama mtoto wako anatumia simu yenye mi natumia kama main phone.
Wacha nikwambie. You see, I might be poor like, but my child will never live a poor life.
I want to repeat that one here. I might be poor, yes. They call me, in fact, wanakwanga wameni underrate. Lakini mtoto wangu will never live such a kind of life that I lived in the village. I was raised in the village for 20 good years. I stepped in Nairobi for the first time in 2015 when I was joining from Form 1. No, 2016 I was joining Form 2. After Form 1 school fees Ilishinda ushago.
Poa.
Mtoto wangu hawezi teseka nikiwa. Whether niko na yeye, sina yeye, mimi sitaki kujua. Hiyo maisha nimeishi siwezi taka hawi aishi. What the fuck, what type of life is that one? Life
Hata mimi Kolo nasemaga hakuna haja nizae watoto wengi nikose kuwapea life mzuri. Hata mimi nasemaga wangu nampea the best. Nimekwambia ako na birthday. Yeah.
Mimi afadhali sasa, afadhali niuze hata gari yangu. Mtoto wangu asikie vizuri. Hiyo ujinga siwezi taka. I suffered in the village. I almost sold my ass in the village. Cheza na kijiji bwana. Nyinyi mjui kijiji. That is why sinanga pressure na maisha. I do things at my own pace. Pressure ikiwapiga huku nje, mimi natulia tu, vitu zangu napanga. Because we have survived problem. So surviving this one cannot be a problem. Some of us TikTok mmetuchamba mpaka siku ya mwisho. Kuna mtu, kuna kitu haijasema kunihusu. Why am I here and you are still watching me? It means
Lakini you are very notorious, Kolo.
Ai, mimi chai zingekuwa zimeniua. Chai ya kuma ya bibi yangu zingekuja hapa.
No, you are very notorious. You are very notorious. Hata Lizi ukuvumilia by the way. Wewe ni kichwa ngumu.
Hakuna mtu Liz anapenda kuniliko. Naonanga.
Najua, na you said something that is relatable.
Nilikuwa naona.
Umesema kitu yenye ni relatable. Mwanamke anakupenda hata umuue, atarudi tu kwa hiyo nyumba, hawezi enda mahali. And I was relating with you.
Hawezi enda pahali. Hawezi enda pahali. Sina nimekuambia hiyo kitu sahihi, nimekuambia kitu sahihi. That lady, you see, I was the first boyfriend to the lady and then me
Lakini usikuwa unamfanyia najua umesema ni by accident, but don't be doing things that can embarrass.
Ah, so that one was by accident. Who does that anyway?
No, I heard you say that.
Why would I do
Nimekusikia, that's why nakwambia don't ever do something to embarrass her. Juu hebu imagine niseme mimi niliona hiyo matako.
Siwezi embarrass,
Sasa nikimwona nitakuwa naona tu hiyo matako.
It was nice, yeah. It was nice.
Sijaiona, I've not been active. Kolo, mi sipendi kuona vitu si zangu. Lakini nilisemaga God forbid nikaweza sikia Nyakwara ameanikwa, naweza download TikTok nikaiona.
Hata ukijaribu kuwa utatapika.
Mimi nimesema Kolo, wachana na hiyo story. Mimi nimesema tu, mimi nimesema ya Nyakwara. Ingekuwa ni yake naweza search. Huyo mwanamke vile ananitusingi akiniambia nabebanga bakora kila siku. Mimi
So it is life, Emmashir, and in this life we are learning, we are getting. You see, Emmashir, I am just a young boy from the village. Ni mimi sura ndio niko nayo mzee, lakini mimi ni kijana mdogo by the way. Watu wajuangi.
I also wondered nikibukia teacher ndege, aki teacher ni mdogo. Mako. You guys are very young. No wonder your behaviors zinaingiana na miaka mko nayo.
Sasa mimi mwenyewe ni kijana mdogo, you expect me to do what? Mimi I was in Form 4 2018. The same year I lost my grandmother. Hakuna mwaka nimewahi umia kuliko hiyo mwaka. My grandmother was the only person in this world that I would listen to. I will focus on listening to her on a daily basis.
Kolo, let me tell you something yenye uniuma mpaka saa hii. Acha nikwambie kitu inaniumaga mpaka saa hii. Nilikuwa na best friend wa miaka karibu na miaka 14 ikielekea 15 hapo. Juu tulikuwa tunasoma na yeye, nikapata job before yeye, na juu tulikuwa tumefanya the same course. Nikamuapplyia job. Nilikuwa na documents zake, nikamuapplyia job. Nikamcoach mpaka zile vitu zenye ataulizwa. Kidogo tu nisikie sister yangu anasema. Sema.
Wewe afadhali uko na sister wa kukupigia. Sister yangu ananipigianga the 31st December every year only. But to God be the glory, who knows?
Tokolo, huyu rafiki yangu nikamuorganizia mpaka kazi, akapata kazi. So tukafanya kazi.
Then I started dating someone who wanted to be known and out and loud. Nilikuwa najifichanga hiyo wakati. Hata nilikuwa kuna mtu niliwahi mkatia akani block.
Mbona alikublock?
Sio wakati huyo, like lesbianism was not as loud as now. But mi sikuwa nachukulia.
Oh, Oh, so she was looking down upon you.
No, aliniambiaga hata hakunijibu immediately, like immediately. Aliendaga akaniandikia, aliniandikiaga Facebook. Ui. So huyu rafiki yangu alikuwa ananikananiaga, yani alikuwa anakana kabisa, like mtu yoyote angemuuliza alikuwa ananikananiaga kabisa kabisa, anasema hapana, nyinyi mnamwekelea, lakini mi nilikuwa nachekaga juu najua ni ukweli. So In 2018, I came out.
Ulimkatia?
When I say I came out, nyinyi msiniombe pesa, nimetoka Mombasa sina pesa, watu wa mia mia sina. The thing is sina. Collo, kuja kwanza nikupee story, nataka kuanguka. Utaenda kutengeneza kitanda.
Aya, uliza niingie hapo.
Kuja, nataka kukuambia nikikuangalia.
Mimi niwache kuteza kitanda yangu nisikie story yako. What the fuck?
Sasa mimi nimekuwa nikikusikiliza na vile nini nimekusikiliza.
Niwache kutengeneza kitanda tunakusikia.
Tukuje.
Kwani yani wewe unanibeba aje? Au wewe loso tanda?
Tukuje uniambie, unisikilize.
Sema nimeweka loudspeaker.
Ah, Mr. Akibaska.
Kwani wachana hiyo story.
Nimeacha.
Yangu mani yangu.
Si mimi ndo nilikuwa nataka kukupea.
Sinasikia nikiwa hapa na respond. Kama tunaweza sikia ukiongea.
Watu wa mia mia wananisumbua.
Sura yangu ninataka ikuwe story ama nini?
Eh, hapo sasa nikwambie. Sinataka nione
Sema you have 3 seconds to say that story.
Ah, mimi usiniharakishe. Mimi nilikuwa nakusikiliza.
Kaa na story yako. Kaa na story yako, my friend. Hiyo kaa tu nayo. Unaweza jipigia.
Nitaandika kwa diary yangu kichwa hii.
Kaa na story yako, andike kwa diary usomange.
Ah, kaa basi sikupei. TikTok ni mbaya aje sasa.
Kaa na story yako, my friend. Sitaki hizo story.
Ah, we last born unaniuliza what happened. Nimekuwa Mombasa, Githaiga hajakuwa Mombasa. Sasa sisi tungeenda kucheza ukiwa Mombasa, si ndio mungetupigia nini kelele zaidi. Sasa juu huyu hataki kunisikiliza na nilikuwa nataka kumsikiliza, nilikuwa nataka anisikilize.
Mimi nakusikia kama nakusikia.
Yeye anaenda kutengeneza kitanda.
Ah, kama Acha nimulike huko.
Unaenda kutengeneza kitanda.
Haya, ongea, nakusikia sasa.
Oh, nijikute. Na uko na curtains poa?
Wachana nayo, usiongee. Kwa yaani story yako ndio nakula.
Na kwani wamekuwekea sink kwa karibu na drawers na nini?
Si niko na choo yangu hapo. Ndio maana kuna
Oh. Lakini huyo contractor anafaa afungwe. Anawekaje sink mbele?
No, iko okay. Ah, iko sawa. Iko sawa hivyo. Mimi naipenda hivyo because it is sasa room yangu iko na choo yangu. Sasa ni kama mimi sihitaji kwenda huko. Sihitaji kushare public toilet. I mean common toilet at public toilet.
Kolosi unibaie TV.
My friend, uza mkundu. Yangu niliuza tu nikanunua. Uza mkundu.
Niuze nini?
Na hata TV sio essential. Yangu iko off huko, hata hii iko off na hata hii kwa bedroom nyingine iko off. I've never watched that.
Sasa unitolee hiyo moja yenye iko kwa nini kwa bedroom.
No, the decoration siwezi kutolea. Hizi zote ni decoration. Hizi sijaifunga. Nafungua mara moja nikitaka labda nikitaka kusikiza baridi system.
Na wewe ni mchoyo basi.
Kama niliokota, wacha nikuwe mchoyo juu usiku okota.
Wewe nipe.
Ningeokota singekuwa mchoyo.
Hapana, mimi niko na stress zangu, wewe peleka zingine.
Ningeokota hii TV, singekuwa mchoyo.
Si unaona huyu amekataa kunisikiliza. Mi pia niko na stori zangu, wewe unataka unipee zako, sitaweza. Mimi Amina Walola sitaweza. Si nilikuwa nimeambia hii kichwa kubwa inisikilize, imekataa.
Na kusikiliza hata mpaka sasa ni wewe na kusikiliza. Mpaka saa hii.
Siwezi kaa hapa kwa screen na mimi hivi.
Afadhali niende ni nyonge.
Ah, tena.
Juu sasa nakaa hapo nikisikiza nini story zinihusu kwani?
Kwani sisi si watu? Doti, nyinyi ni watu, lakini wewe unajua venye nyinyi wenye mumeolewa mnakapitianga. Sasa hebu imagine being bibi ya Collo.
Ah, it sounds so sweet. Let me, bibi ni kitu poa. Some of us we are
But wacheni niwaambie the character that these people portray here. Kusema ukweli, mimi kulingana na vile nilipima, Malisafi is a good husband, Collo is a good husband. These people just on the social media wanajifanyaga wabaya. Aki hawa watu, they love their families. Aki they do. Niambie kwa nini they always, kwanza wewe Collo mwenda wazimu. Na alafu mnadanganyililia Malisafi sheri la muache. Malisafi ni he's a businessman, but he loves his wife. Hawa watu wanapenda familia zao.
It does not matter. Hata yeye chai yetu aliserve.
Aliserve kata, mimi alisema mimi hata ningekuwa ni mtu wa kukasirikia Malisafi, ningekuwa nilikasirikia yeye kitambo. Lakini huyo anaga content ingine, si content ni sisi, lakini he's a good man, he's a family man. Kama ni yeye aliweka Collo uko na vioo mbili kwa bedroom.
Mimi sitaki kujua chai ikikuja, Chai ikikuja whether chai
Uko na mpaka viti kwa bedroom.
Ah, sitting room sidele huko bedroom na kaweka kiti kwani na nataka.
Oh, thank you, sweet chocolate. Hebu nitumieni Galaxy.
Bedroom na nakuja kufanya nini?
Lakini unanifollow na hata hujanifollow. Unanipenda? Nitumieni kwanza Galaxy, nimesota. Collo, tucheze game tatu.
Haya, wacha nimalize kutandika bed kwanza tafadhali. Kama hapo kuna haraka, enda ucheze kwingine.
Pelekea kiburi bibi yako, mimi si bibi yako. Mimi I am the wife.
Oh, you are the wife to Lola.
Yes, a beautiful girl. Unamwona penyako ndio huyu hapa. Akaangi mbali na mimi. Huyu hapa. Na mimi sio cheat kama nyinyi, lakini nyinyi mna cheat. Ai. You guys.
Kutakuwa na majonzi, kutakuwa na majonzi ya kukata na soka.
The same, uzuri mimi sijaonyeshana haga yake. Kuja hapa tucheze kwanza.
Siku hiyo ikifika,
Kuja tucheze.
Siku hiyo ikifika, kutakuwa na majonzi.
At least mimi simulilishi vile unalilisha bibi yako.
Kutakuwa na kulia. Siku hiyo ikifika, kutakuwa na majonzi.
And I can never disrespect her.
Watu watajinyonga, watu wataaga dunia. Siku hiyo ikifika, ulimi itakosa kufanya kazi, macho italia.
Jennifer alikwambia shika matako ukalenga. Matako gani? We usiniingize kwa chai za matako, nilishika matako atije. We nishike hadi matako ya Jennifer. Kwani una chizi? Ati Jennifer aliniambia nishike matako. Sasa Jennifer aliniambia ama Kawira alitoka kwa room yake akiwa uchi. Like that woman is so disrespectful.
No, alisema uliona kinembe yake.
Ah, that is disrespectful.
Usiseme disrespectful na ni kumu yenyewe ndio unalamba. Sema tu ni venyewe you are not in the mood.
Na hapana.
Ungemdinyia huko wewe na kujua na kuuma.
Ah, sitaki.
Ungelamba huko.
Sitaki, sitaki.
Kwa hiyo ukiona kuma unaweza kutoa ulimi nje. Utawezana Kawira?
Mimi niko na adabu. Siku yenye utawaiona nimefanya hizo vitu ni unfollow na uniblock.
Tano umefika ndani ya hii buibui, wewe na ukia. Mama mjinga na anakutongoza hadi
Emma, mambo.
Sasa hawa
Usiniongeleshe.
Ya ye mausinifanyia wakuja ujiulie.
watu na kuparara. Ndio baya.
Mulikosa kukuja na mimi na hiyo ndio siku tunge hang out ni wa nani na huko.
My baby hawa sio sisi.
Luyo ulikataa kukuja na mimi.
Emma ya watu same my baby. Emma my baby.
Mtukufu Rais, kikosi kinachopita sasa hivi ni kikosi cha Chomoa ni Nyambe. Mtukufu Rais, kikosi unachoona kwa maji ni kikosi ya Chomoa ni Nyambe.
Umelepeleka ushamba Mombasa, toa shati uonyeshe kifua.
Kikosi hii ni hatari kwa usalama ya Mkundu.
Swim kwa Baby pool.
Mheshimiwa Rais, kikosi unachoona ni hatari kwa usalama ya Mkundu. Ni kikosi ambacho wanatulia. Ya, wanatulia wakiwa si Ya.
Karembo. Angukieni nimalizane na Kolo nakuja. Nakuja niwacharaze kwa sababu ya kenye mlinifanyia.
Ni sawa, Kolo nayo mapua yake inakaa odheru.
Na muone.
Muone.
Wanaume wenzenyu wanaoa wanazaa, nyinyi mnalamba mafi.
Lakini nikwambie huyo mwanaume ako na matako kubwa kunishinda.
Nani? Louis. Hey.
Hey.
Louis anakuona. Hey, Louis sinimuona
Akivaa kinyasa ako na matako. Aiya.
Sasa umejua wewe na yeye ni birds of the same feathers.
Eh, sisi hatuko the same.
Tofauti ni gender. Kitu yenye unafanya na wao wenye wanafanya.
Anakulwa haga, mimi nalamba. Kwani wewe ulambangi Liz? Okay, sitaki I don't want to talk about Liz. Kwani Kolo mimi sipendi ku disrespect Liz. Lakini naweza taka kukuuliza maswali.
Sasa Na mlamba hata sasa hivi nimetoka kumlamba.
Exactly. Unaonanga akisikia aje wewe ukimlamba?
Anasikianga kumwaga.
Hadi unaona anageuza macho anakaa hivi. Unapata macho inaangalia huko na huko hakuna kitu.
Mimi naye acha nimwambie. Mimi naye kama kuna kitu yenye naonanga ni kama mimi ndo niliumbiwa ni kuma. Hey! My friend, nothing is sweeter than kinywero manze. Ah, hai. Hai, wacheni niitwe malaya manze. I'm okay. Hey.
Kolo nataka kukuvalisha.
Ni nini hizo unanivalisha?
Nataka kukuvalisha one of these fine days.
Hey, just call me at your soap. Nivae vizuri.
Eh, nitakupigia ukuje.
Eh. Na ujue siwezi weka fuel ya 17,000 unipe nguo za 2,000. Make sure there are things that are worth it.
Kolo, nakukalianga kuvaa nguo za mitumba.
Eh, si zile zenye unapeanga King Master avae. Zile vitu unafaa avae kwa
Umpeangi, ananunuaga nguo kwangu. Sasa hivi tumekuwa Mombasa, umeona vile alikuwa na ng'ara?
Zile anafaa avae Zile anafaa avae kwa mjengo.
Huwezi nunua nguo na ikuje na mwili.
Ah, kanyaga singo yake. Singo ya ye singo. Si umesema aje? Nguo ikuje na mwili. Kanyaga singo yake.
Kujangi na mwili.
Singo. Eh, hiyo haina comeback. Mimi ukiniambia hivyo na kublock.
Ndio nakwambia nguo ikuje na mwili.
Ukiniambia hivyo na kublock.
Why? See, it's true, I'm telling you. Webu keti chini umetuzungusha hata utatupea kizunguzungu, umetupea house tour ya kitchen, ya bedroom, ya viatu.
My friend, Hapa kama utaki kutulia ni udrop.
Unatupea kizunguzungu bwana.
Hapa hii live mtu tunabembelezanga. Hii live mtu tunabembelezanga ni Mungu peke yake. Peke yake.
Hata mimi sibembelezangi wanaume, hakuna mwenye ananiweka, naishi kwangu.
binadamu Ah.
Yeah.
Wacha nikunje hizi nguo haraka.
Okay.
But anyway, you look good. You look good. I don't know what you look good, but you just look good.
Kwa hiyo hakupass juu nilipita hapo Friday na gari na akaniita akaniongelesha. Usinidanganye, huyo mtu wa matunda hakukufa. Nilipita hapo Friday asubuhi nikienda kwa duka na aliniita akaniongelesha, nikamuuliza hujapona, akaniambia bado. Amepona aje na Friday alikuwa anatembea?
Sasa wewe unaongelea Friday na leo tuko Wednesday. Wewe ni mwende wazimu ama? Ha?
No, ni mtu ananiandikia hivyo na huyu ni mtu ananiuzianga matunda pale kwa nini? No, no, si yeye.
It does not matter. The concept.
Bibi yake angenipigia simu, sio yeye kui.
Ai.
Sio yeye. Aliona mtu Facebook ananiambia ni yeye, si yeye. Ule nilimuongelesha Friday, nilimpata hapo akipita akaniambia natoka hospitali. Si yeye.
Hapo mwanzo wa dunia ulipomchukua Abeli mwanadamu wa kwanza. Watu kama Luza Kiki, Pepe Kale, Michael Jackson.
Guys, sasa nasikia njaa, I have to make a phone call. I want to do what? Ugali omena. Niko na nyama kwa nyumba nilipika jana nini, lakini sitaki. Let me do ugali omena.
Ugali omena.
Mondi unakuanga house boy. Ya, nakuanga house boy. Chezeni game after hii kitu nafanya hapa. Sele.
Hello.
Ugali omena.
Omena limeisha tu saa hii.
Ja, ye, koro omena inaisha aje? Sasa nitakula?
Sasa kio sasa niko kaloko.
Sasa nitakula nini?
Pilau, ringo, oganda, minji, kamande, dengu na githeri.
Sitaki chochote kuna nyama.
Na?
Sitaki chochote kuna nyama.
Sitaki chochote iko na nyama. Sasa niambie basi utaletewa nini?
Niletee chapo. Niletee chapati nne. Peke yake.
Na?
Peke yake tu.
Chapo nne. Sawa.
Haya.
East or West?
Emasi.
Shule, kwani watoto wenyu wako nyumbani saa hii? Yako shule? Watoto wenyu wako nyumbani saa hii?
Imeshachafuliwa.
Watoto wenyu wako nyumbani saa hii?
That is why I don't share my clothes. Mtu anavaa nguo anachafua anaweka kwa wardrobe. Sasa ile siku luku inasema nipige hoodie ya white, nitaipata wapi?
Lakini wewe Collo una tofauti na Mkamba, I swear.
Sawa.
Haki ya Mungu huyo hana tofauti na Mkamba. Unaaibisha bibi yako hivyo?
Nimemwaibisha wapi?
Si alivaa hiyo nguo na akarudisha. Unajua saa zingine mtu amejipaka mafuta huku juu ya hizo nywele zao inachafua na maybe alitoa alivaa akatoa immediately.
Okay, sasa iko wapi aibu? Nataka kujua aibu iko wapi?
Tunamwaibisha.
Wapi yako?
Kusema.
Where I come from, aibu only gets in when the person you are talking about is there. For example, ukisema Collo alikuja hapa akakalia hii kiti na hajatandika. Hiyo aibu iko wapi? Otherwise ikifika maneno ya usafi,
hata mimi niko na OCD, niko na OCD hata mimi. Yeah,
ikifika maneno ya usafi, wewe venye naishi hapa usijaribu kuni question whether naibisha nani ama nani, shauri yako. Ikifika maneno ya usafi, I do what is needed na ni compulsory. Ukiona namwaibisha this time, hakuna kitu mtaambia Liz itamtoa hapa. Wacha
nawaambia mimi munikumbushange mimi ni lele niachange na vitu za watu.
This time hakuna kitu mtaambia Liz yenye itamtoa hapa.
Na sinaga
Sawa Lele? Hakuna kitu mtaambia Liz yenye itamtoa hapa.
Pole. Collo pole.
Mseme namwaibisha,
Nilikuwa nimesahau, mimi ni mtu wa nilikuwa nimesahau. Aki ni huyu mtu ashiki simu yangu. Wewe mwenye umeniambia hivyo koi kuja hapo niambie ukweli. Ashiki simu huyo mwenye mnasema amekufa. Ema huwezi penda mwanaume kabisa. Siwezi.
TikTokers are very idle. Unapigia mtu kumuuliza kama amekufa.
Ana, unajua si kumpigia, siwezi piga niulize kama I'm not insensitive like you. Huyu mtu
TikTok umeona mengi.
Huyu mtu, kuna mtu ameniandikia hapa amekufa. Na simu yake inaenda through na ni ukweli alikuwa mgonjwa. Friday nilikuwa na yeye, sina namba ya bibi yake, nimesave yake.
Ni Mada si wrote. Mada si wrote.
Ah, tucheze game mbili Collo, mimi niende.
Mimi sikukutuma Mombasa. Usote. Si nyinyi ndio mlikuwa mnaprovia TikTok
Hata naweza toka tu bila kucheza na utaona nimefanyia mtoto birthday fiti sana.
Sasa hii birthday yake inanihusu aje?
Hey.
Hapa comeback ni moto, my friend.
Sema Don.
Hapa comeback ni moto, my friend. Hawa si ndio wale walikuwa na prove to point Mombasa. Sasa hii mfuko iko empty. Wanashindwa waanze wapi? Wasa prove watu point Mombasa huko. Sasa hii mfuko inasoma negative.
Unafikiria sisi ni wajinga tukisave tukikosa kwenda Mombasa?
Na kumbe Collo nakuanga na namba yako huku. Oh.
Aya. Wait guys, pole niko kwa call hapa na nini? Na watu wengine.
Nimerealize kumbe nakuanga na namba yako.
Tuendelee. Collo uko rude, mimi uko hivyo. Mimi uko hivyo kama hujanizoea itabidi umeaga dunia. Hii maisha siwezi bembeleza kila mtu. Kama Yesu ndio walisulubisha.
Nyakwar. Hi baby. How are you? Sauti yako imepotea. Oh. Muone tu dakika moja hivi, niko na watu wengine hapa. We just have to have a very quick one for like 1 to 2 minutes alafu tunamalizia, please.
Guys, kuna meeting iko hapo kwa simu, tulieni tu kidogo. Wacha nipunguze sauti. Msisikie. Hiyo call yenyewe hakuna kitu imepangwa. Mtu amepiga call mwenyewe ameacha call akaenda. Mtu amepiga call ameacha call hapo akaenda. Nimedrop kwa hiyo call yao. Mnapanga venye mtatuibia, lazima mchange. Hiyo ni compulsory. Pale niko lazima mchange bwana. Hiyo ni compulsory. Pale niko lazima mchange. Kwani mimi ni cartels mnanijua? Mchango lazima iendelee. Mimi ndio naweza pinga mchango hii TikTok. Kama sijapinga, hiyo lazima mchange my friend. Kwani tutatoa pesa wapi? Huh? Lazima mrudishe Lions. Mano dong ng'ere ya, mano lazima, mano dong ng'ere. Mano lazima. Hamwezi kula Lions alafu mnaenda Summer Tides na mchangi. Aje sasa.
Inyisa nyiso mama wecheni. Pesa hakuna na wewe ndio ulikuwa unaona Apelo na 10K, hata sina namba yake. Sina hata namba yake. Otherwise anaweza ni block tu akitaka kuni block. Kama namna gani? Weka game.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.